Wananchi na wafanyakazi wa Baraza la Manispaa kwa ujumla wametakiwa kuwa na tabia ya kupima afya zao ili kujitambua. Hayo yamesemwa na Meya wa Baraza la Manispaa Ali Haji Ali katika mafunzo kwa wafanyakazi pamoja na upimaji wa afya uliofanyika katika ukumbi wa madiwani Baraza la Manispaa ya Mjini Unguja.
Kuu ni kuja kuangalia na kujua hali za afya za watumishi wetu, wafanyakazi wetu, ili tuweze kuona kwamba kuweza kufanya kazi kama vile ambavyo inatakikana. Kwa hivyo ni siku ya leo kwamba kuna maradhi mbalimbali ambayo yatachunguzwa wafanyakazi wetu, ikiwemo kupima presha, maradhi ya sukari, pamoja na kuangalia uzito. Lakini kikubwa zaidi tutaangalia mambo makubwa matatu, ni kwenye maradhi ya kuambukiza na kwenye maradhi ambayo hayaambukizi. Kwa hivyo katika hilo kwamba nitoe wito sasa katika kwa wafanyakazi wote Baraza Manispaa na katika jamii kwamba tuwe na utamaduni wa kuchunguza afya zetu, kwamba tusisubiri kufikwa na matatizo ndio tukaangalia afya zetu, lakini tujenge utamaduni wa kuangalia afya zetu ili kuweza kujijua hali halisi ya afya zetu. Taratibu ambao tutaendelea kwa wafanyakazi wote, lakini tumeanza na kundi maalum la wafanyakazi ambao moja kwa moja wanafanya kazi za taka. Kama tunavyojua kwamba Baraza Manispaa jukumu namba moja ni usafi. Hasa kwenye usafi kuna wafanyakazi ambao wanafanya kwenye majaa, kuna wafanyakazi wanafanya kwenye misingi, kuna wafanyakazi wanafanya kwenye mitaro. Sasa hayo yote si maeneo rafiki, ni maeneo hatarishi, ni maeneo ambayo tunafanya kazi ngumu kwa wafanyakazi wetu. Kwa hiyo tumeona kwamba tuanze na kikosi kazi hicho cha wafanyakazi ambao wanadili moja kwa moja kwenye masuala ya usafi. Baadaye tutaendelea hatua kwa hatua kadri ya hati inavyoendelea, lakini malengo ni kuweza kuangalia hali za afya za wafanyakazi wetu wote ndani ya Baraza Manispaa. Kwanza na mambo mawili. La kwanza, kama mstahiki meya Baraza Manispaa mjini tuseme kwamba wananchi waunge mkono juhudi za serikali kupitia Baraza Manispaa kuona kwamba tunapinga aina zote za uchafu na uharibifu wa mazingira, kwamba kuunga mkono kwamba kila mmoja aone kwamba ni jukumu lake linamgusa na linamhusu kuweza kuona kwamba mji wetu unakuwa unapendeza, unakuwa safi na unakuwa na haiba nzuri.
Kwa upande wake, Mariam Mohamed Mtumwa ambaye ni afisa kiungo tumbaku Wizara ya Afya amesema matumizi ya tumbaku yamekuwa kwa kiasi kikubwa, hivyo jamii inatakiwa kusoma ili kujua madhara yake.
Na halafu hapo hapo kuna kanuni tena inasema atakayekamatwa yoyote anavuta au anauza bidhaa hii ya sigara mbele ya public area afungwe miezi 3 jela ama atoe 50,000. Hii kanuni ipo Zanzibar, katika vifungu vya sheria ipo. Lakini je, kwa nini hii sheria imekuja? Tunasema kwamba uvutaji wa sigara au matumizi ya sigara yapo ya aina tatu. Athari zake ziko kwa watu watatu. Kuna mvutaji namba 1, first smoker, first hand smoker. Huyu ni yule ambaye katoa fedha yake shilingi 200 ama shilingi 500 ama shilingi 2500, anaacha kwenda kununua kichwa cha mchicha ama kwenda kununua mbea, anatumia mapembe, anasema uchumi nini? Uchumi mdogo, lakini anaacha kwenda kununua chakula ambacho kiko chakula bora zaidi, lakini ili kuweka bajeti akapate sigara. Kwa hiyo huyu ambaye anaenda kuchukua sumu anavuta ule moshi wa sigara ambayo unafika kwa kila kiungo chake, sehemu yote ambayo imefika damu yake. Huyu tunamuita first hand smoker. Lakini kuna second hand smoker. Second hand smoker, tumekaa kitako maskan au tuko nyumbani, baba anavuta au mama, manake mama pia anavuta sigara. Mama anavuta sigara, lakini waliomzunguka tayari wanapata ule moshi. Hawa wote tunasema ni wavutaji wa sigara, nao wanaita second hand smoker. Na hawa ambao wamemzunguka wao watakuwa wanapata madhara 100%, kwa sababu angalau yule first hand smoker huku pembeni huku mwisho kuna flips ile wanasema angalau 0.1 sumu zinakuwa nini na kwa zinachujwa mle. Kwa hiyo sasa wewe ambaye umekaa karibu na yule mvutaji, wewe ni 100% unapata yale madhara ya tumbako. Lakini sasa hivi research zimekwenda mbali zaidi, wamesema kuna na third hand smoker, mvutaji namba 3. Kwa kila wewe ulipo upepo unapofika, basi na wewe umekuwa ni mvutaji wa sigara. Kwamba sijui utakaa maeneo gani yasipofika hewa.
Kwa hiyo hewa ya yule mtu ambaye kavuta yupo mjini sasa, inapita upepo, hewa ile inakofikia, basi na wewe tayari ni mvutaji wa sigara.
Labda una wito gani kwa wananchi?
Matumizi ya tumbaku yanaweza yakawa ni muhimili namba moja au amra, basi ule muhili, ile chuma kile inasababisha maradhi yasiyoambukiza, non-communicable disease, diabetes, hypertension, cancers. Wanasema kansa, 47% ya kansa zote Tanzania zinasababishwa na matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo wito wangu wa jamii kweli, sasa hivi kwa vile tushajua, usikubali kuvutiwa sigara mbele yako. Kama upo pana mtu anavuta sigara, at least kama ndo unaogopa matusi, ondoka. Lakini ulishaondoka pia. Wito wangu kwa serikali, tunaomba serikali Zanzibar, mfuko umefanyiwa kazi siku mbili tu, sasa hivi mfuko huuoni. Tunaomba hii sheria imefika wakati jamani, Wizara ya Afya ina overburden ya disease, ina overburden ya budget kwa ajili ya maradhi yasiyoambukiza. Maradhi yasiyoambukiza yanaweza kuepukika tukitii na kufata kanuni na sheria, ikiwemo hii tuliyoiunda wenyewe ya matumizi ya tumbaku. Imefika wakati sasa hivi hii sheria ichukue mkondo wake. Tukimkuta mtu anavuta sigara akamatwe apelekwe mahakamani, lakini isende kwa kioja kwa askari, umemleta huyu anavuta sigara ndo kosa hilo. Naye asije akaona ni kioja, ni kosa, atoe 50,000 au afungwe jela miezi 3.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa baraza hilo wamesema mafunzo hayo ni mazuri na yamewafumbua macho kwa kutambua baadhi ya madhara.
Mefeda nimepata nzuri tu, kwa sababu kwanza mimi binafsi yangu nitapata nini nijikinge na lini nalonifaa lipi kwa halinifawi, ili hali nifai niachane nalo, ili nalifaa nimelimishe wenzangu. Wenzangu mta kubwa nitawaambia tunapopata vile vifaa vya kuvaa kama glavu, overoli, kofia ile nini zile helmet, itabidi tuvae kwa sababu ndio umepewa ili kwa kujikinga sie wenyewe.
Kwa umuhimu mzuri sana kupima wafanyakazi wetu, kutokana kwanza tujitambui, na kutokana na kazi zetu tunazozifanya inatakiwa lazima kwanza tujitambue, kwa sababu tunakutana na mambo mbalimbali katika zile kazi zetu, hususan katika mambo ya majaa, michirizi. Lakini kwa tuelewi, mtu anaweza kuambia katika michirizi akaingia hana kiatu, au katika jaa na kamata taka bila glavu. Kwa hiyo ile kupima pale na kutoa ile maelezo pale, tumepata kufunuka kidogo kujua namna ya kufanya kazi zetu.